Wangu katika somo langu la leo ni mimi Dr. Maganga wa Tiba Asili na Tiba Mbadala. Nimeleta kwenu somo la dawa inaitwa Ilogoja. Kwa nini nimeita Ilogoja? Hii ni dawa ya kuondosha chale za kichawi katika mwili wa mtu. Hii ni dawa ya kuondosha kimvuri kibaya katika mwili wa mtu. Hii ni dawa ya kuondosha vifungo vya kijini na vifungo vya kichawi, husda na mabaraa yote ndani ya mwili wa mtu. Kuna watu wanatembea na vitu vibaya katika miili yao. Kuna watu wamebebeshwa mizigo mikubwa zaidi katika miili yao. Mtu alikuwa anafanya biashara zake na biashara zinakwenda vizuri, hatimaye biashara zimeharibika, mambo yake yameharibika. Nuksi zimemwandama, mikosi imemwandama, mabaraa yamemwandama, kusemwa hovyo, kusemwa vibaya vimekuwa ni kama maisha yake. Mtu hafurahii maisha hayo kwa sababu tayari hana jinsi ya kuweza kujikomboa. Nimeleta kwenu dawa inaitwa Ilogoja ili uweze kujisaidia, uweze kujikomboa, uweze kujitoa katika na kujinasua katika mtego huo. Kuna watu wanatembea na vimvuli vibaya. Sawa, yani hii ni shida ambayo imeingia katika mwili wa binadamu kwa maisha ya kawaida, maisha ya kibiashara, maisha pia hata ya kimahusiano. Mwanzoni mtu ulikuwa uko vizuri zaidi katika mambo yako ya kimaisha, kimahusiano, lakini leo umekuwa ni mtu wa kulia, mtu leo umekuwa wa kujuta, mtu umekuwa ni mtu wa kuhisi kwamba hauna thamani yoyote katika maisha ya hapa duniani. Hapana. Tumepewa karama ya kutangaza, tumepewa karama ya kutoa masomo, tumepewa karama ya kueleza kila kitu ambacho kinachostahili kumsaidia mwanadamu ili aweze kukaa sawa. Ni rahisi zaidi kuweza kujikomboa pindi unapokutana na mitihani kama hiyo. Umefungwa kinyota, umefungwa kimwili, umefungwa kwenye mahusiano, Unafanya wewe kila mwanamke unayempata anakuchukia, kila mwanaume unayempata anakuchukia. Unaweza ukakaa naye ndani ya mwezi mmoja kisha mkaachana. Tafuta dawa inaitwa Ilogoja kwenye biashara yako. Biashara imefunga, wateja hawaji, kazini kwako mambo hayaeleweki. Tafuta dawa inaitwa Ilogoja. Nenda kaitumie dawa inaitwa Ilogoja. Hiyo inaitumia kwa niaba ya kuoga, itakwenda kukufungua. Una chale za kichawi, hii dawa tumia kuioga na kunywa, itakwenda kukusaidia kabisa kuondosha chale za kichawi, kuondoa vifungo vya aina yoyote ile. Dawa hii inapatikana, ipo na itakwenda kukusaidia. Lakini pia vile vile unasumbuliwa katika mahusiano, unahitaji kumwita mtu au kumvuta mtu, dawa zipo. Unahitaji kupata mvuto mzuri wa biashara yako, unahitaji kupata mvuto mzuri wa mwili wako, unahitaji kupata tiba ya maradhi kama ya presha, kisukari, vidonda vya tumbo, unasumbuliwa na pumu ya ngozi, dawa zinapatikana. Unasumbuliwa leo wewe Kwa wewe mtoto wa kike unapata maumivu makali wakati wa kuingia siku zako, unapata maumivu makali katika tendo, dawa zipo zinapatikana. Wasiliana na Dr. Maganga kupitia 06 20 53 88 01. Unakwenda kunipata kabisa. Wewe uko mikoani, uko nchi za nje, uko wapi, unahitaji tiba, basi wasiliana na Dr. Maganga, utakwenda kupata tiba iliyo bora na iliyo safi kabisa. Usijihisi Mwenyezi Mungu amekuacha. Hapana, binadamu sisi hatupendani. Binadamu tumekuwa na chuki, tumekuwa na husda, tumekuwa hatuthamini kitu cha mtu, tumekuwa na tamaa na hatupendi maendeleo ya mtu. Ukijiona tayari wewe umeingiliwa na mikosi, umeingiliwa na shida na mabaraa, basi haina budi wewe kuweza kujisaidia ili uweze kukaa sawa inshallah.